Mtazamaji, ushindani mkali ulishuhudiwa katika mabunge ya kaunti mbalimbali kote nchini, huku waliokuwa maspika wa mabunge hayo wakionekana kubwagwa nje kwenye kinyang'anyiro hicho cha kutaka kuwa maspika tena. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kutoka kaunti mbalimbali kuhusu zoezi zima la uchaguzi wa maspika nchini.
I, Vincent Kibet Kemboi, having been elected,
Wakilishi wadi katika kaunti ya Baringo wamemchagua Vincent Kemboi mwenye umri wa miaka 35 kuwa spika wa bunge hilo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kemboi ambaye ni wakili alipata ushindi wa kura 31 ambayo ni theluthi moja jumla ya kura zilizopigwa. Wakilishi wadi 45 katika kaunti ya Baringo walishiriki zoezi hilo lililokuwa na upinzani mkali kati ya wawaniaji 7 walioshiriki.
it's now time to put behind political rivalries, roll our sleeves, and together focus on building our county.
Katika kaunti ya Kajiado, mrengo wa Kenya Kwanza ndio uliibuka kidedea kwa kumchagua spika mpya wa kaunti hiyo. Justus Ngusuru wa Kenya Kwanza alipata kura 26 dhidi ya Koin Lompo Papa wa Azimio aliyepata kura 14. Zoezi hilo lilifika mkondo wa pili baada ya wawaniaji kukosa kutimiza theluthi mbili ya kura zilizopigwa, huku wakilishi 40 katika bunge la Kajiado wakishiriki zoezi hilo. Kaunti ya Kajiado ina wawakilishi 25 waliochaguliwa na wote wakiwa wanaume. Nafasi 16 zilitengewa wanawake walioteuliwa katika bunge hilo. Katika kaunti ya Machakos, Anne Mwikali alichaguliwa baada ya kupata kura 51 dhidi ya kura 9 alizozipata Bernard Mungata aliyependekezwa na chama cha Chapchap chake Alfred Mutua. Kinyang'anyiro hicho kilivutia wagombea 6 walioshiriki zoezi hilo, huku wanne miongoni mwao wakikosa kupata hata kura moja. Katika kaunti ya Kwale, Seth Mwatela ameibuka mshindi baada ya kuchaguliwa na wengi wa wawakilishi na kumbwaga aliyekuwa spika Sami Rua katika mkondo wa kwanza wa upigaji kura. Mwatela alipata kura 20 dhidi ya kura 10 zake Salim Gombeni, huku aliyekuwa spika wa bunge hilo Sami Rua akirushwa nje katika mkondo wa kwanza kwa kura 7. Jumla ya wawakilishi 30 walikula kiapo mbele ya karani wa bunge hilo Fatuma Mwalupa kabla ya zoezi la upigaji kura kuanza rasmi.
I shall respect, uphold.
Katika kaunti ya Nakuru, Joel Karuri Maina ndiye spika wa kaunti hiyo baada ya kupata ushindi wa mkondo wa pili kwa kura 50. Kule Kirinyaga, Muteti Murimi ndiye spika wa nne aliyechaguliwa hii leo kulihudumia bunge hilo miaka 5 ijayo, huku wawakilishi 31 wakikula kiapo. Geoffrey Nyongesa, NTV.